Kwani robo saa hivi eti?
Karibu kwanza Amini, karibu relax huku
Hapa tuli
Mahakama kwa burudani muda mwingine.
kama kwa burudani hapa.
hapa niko nyumbani, niko nyumbani. Robo Saa ina historia ndefu sana. Historia yake ya Robo Saa, mimi na ndugu yangu Barnaba tulifukuzwa THT pale na mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ruge.
Alitupa kazi ya kushika nyimbo za P Square, kipindi kile ndo P Square wanaingia ile. Sasa sisi tulikuwa tunachukuliwa kama mapacha yani, umeona?
Oh yeah.
Kwa bosi akasema mshikeni, mshike nyimbo. Bwana, mwezi wa kwanza hatujashika, mwezi wa pili ikatokea show, akasema ba kuna mazoezi. Kufika kwenye mazoezi bosi, aisee Amini na nani, hebu imbeni ile nyimbo ya P Square. Tunatazama na machoni hivi.
Bwana we.
Hatujakamata, akatufukuza, alivyotufukuza sababu tulikuwa najua mzee ni muumini wa kupenda nyimbo nzuri. Na mimi ni Barnaba alinifundisha kupiga gita. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaa nacheza cheza na gita nini, katika kupiga piga ndo kaja melody sasa ya wimbo wa Robo Saa.
Robo saa. Okay.
Umeona? Lakini kwa nini Robo Saa? Kuna mshikaji ambao mimi tukio langu linatokea la kufukuzwa, na yeye anakutana tukio lake la demu wake ambaye kutoka naye kwenye mkeka mpaka juu ya kitanda akamsaliti. Jamaa akasema natamani nife hata dakika hii. Kwa kutokana na ubunifu nilokuwa nao nikasema kwa nini siandike wimbo unaitwa Robo Saa?
Oh yeah.
Ya.
Bwana karibu sana bwana.
Nice.
Ni muda mrefu juu hajakatisha katisha.
Kwenye interviews au Friday Night Live, Mahakama Kuu ya Burudani.
Ila kwenye Mahakama Kuu Burudani hajapita pita muda mrefu kidogo. Hapa akasema kwa sababu yupo sana Dodoma.
Kitambo.
Dar es Salaam hajamshinda. Ila yuko uko sana Dodoma siku hizi.
Dodoma mara moja moja, mara moja moja.
Ila mara nyingi Zanzibar.
Zanzibar fresh yani. Unajua tena Zanzibar ndo mama mjengo.
I mean, eh?
Ameoa Zanzibar ujue.
Oh, nice. Mambo ya kizimkazi nini?
Hatari sana.
Hatari. Oya, unatupata live pia kupitia YouTube sehemu hapa kama unatusikiliza na kutucheki. Unaweza ukaingia YouTube pia ukadondosha comments zako pale.
Kweli eh? Naam.
Sepenga yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuzipokea na kuzisoma.
Taruka ruka nazo. Kwa sababu
Nini chanzo cha ukimya Amini? What's the problem? Sababu stories zimekuwa ni nyingi na hapa sasa tunataka tuweke sawa. Mara oh watu wanamloga, wanamchezea chezea ndo maana.
Oh,
Yaani what's going on?
Cha kwanza ukimya umesababishwa na mimi mwenyewe, kutokana na kitu ambacho nilikuwa nimekichagua kukifanya. Nilikuwa na ndoto ya kuwa na band. Kwa hiyo ilipofika wakati nikasema sasa wakati huu nataka nisimamishe bendi yangu. Nimeminyana nayo sana kuhusu bendi mpaka sasa hivi imeweza kusimama na kuweza kupata vimeo viwili vitatu katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kumiliki bendi ni kazi kubwa sana na kuwa manage watu ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kichwa kinakuwa kinaumia sana, hapa nipite njia gani, nifanye nini hawa watu watulie, kwa sababu leo unaweza ukawa na watu hawa, kesho ukawa na watu hao, kwa sababu bana mimi nawapa mikataba, mwingine anasema mkataba fresh, mwingine anakataa kuhusu mkataba. Kwa hiyo bendi imeni keep busy sana mpaka ikaelekea mimi nashindwa kufanya nyimbo zangu mimi mwenyewe kama solo artist, kuzitoa katika radio na TV. Lakini ndani yake pia nilikuwa naendelea kuingia studio kurekodi. Kwa hiyo hakuna kitu kingine, si mambo ya ndumba na yo, si na nini, hapana.
Sio kweli. Mahakama Kuu ya Burudani imetengua hizo story.
Imethibitisha na
Kwa hiyo yani kama kuna mtu ambaye ulikuwa ndo mchezo wako, tumekataa.
Zingatia jina la mwisho, Mwinyi Mkuu.
Yeye mwenyewe mwenye mkuu huyo.
Yes.
Mzito, sio mtu wa kawaida huyo. Au unaamini katika ushirikina?
Bwana.
Ndumba ipo babu.
Kuna tukio gani lishakukuta kusema dai bwana hii kweli hii kuna tukio lishakukuta kusema hii miti shamba hii.
Ikikukuta ndo utaamini kama ndumba ipo. Mimi mitishamba ipo. Mimi nikupe story wakati THT nimejiunga 2005. Sawa eh? Nimejiunga pale sijui kuimba, nimeenda pale kama mwana hip hop. Umeona, lakini nilishika nyimbo ya Banana Zorro kwa ajili ya kuingilia THT kwenye interview.
THT.
Kwa baada ya kuingia kufanya mazoezi na nini kabadilika mpaka sasa hivi nasikia ninavyoimba, kama tunafanya mazoezi ya bendi unashika kopi nini. Umeona? Ilinichukua takriban mwezi mmoja naenda kwenye show, nyimbo nimefanyia mazoezi. Let's say wimbo wa Papa Wemba, Railroad. Alafu nafika kwenye stage eti unapigiwa ile beat unasahau wimbo unaanzaje kwa hiyo. Yani verse yani ile verse inaanzaje, unasahau, unamuuliza mtu bwana ile verse inaanzaje?
Ngoma inaanzaje?
Na mtu ndo anakukumbusha bwana verse hivi na hivi mwezi mzima. Mimi nikasema hii hali sio ya kawaida. Sijawahi kuugua uchizi. Sina chembe chembe za uchizi au sio? Nyimbo zangu mimi mwenyewe pia nazisahau.
Nikasema bwana hapana bwana. Hebu nipate mtu mzima mmoja bwana, mimi kuna hivi na hivi. Akamwambia wewe umeenda kitoto. Akamwambia kitoto ndio ipoje hiyo? Hebu muone huyo. Muona she kama una she mmoja pale.
Msogeze mic karibu.
She akasema bwana kijana kaa hapo dua tu. Akasoma dua pale, akachukua maji akasomea, akasema nenda. Basi baba kuna mtu akiwa akiimba anaachwa yeye na kuja kutunzwa mimi yani.
Aha, kumbe nimeelewa shughuli ilipoanzia.
Umeelewa?
Mimi nilikuwa nataka nijue shughuli ilianzia wapi. Yaani maokoto yale.
Hatari sana. Naambia baada hapo kama akipiga voko Papa Wemba mwenyewe, yeye mwenyewe anauliza nyimbo kaimba nani?
Njoo hiyo njoo inayoimba ni mimi Papa Wemba au njoo inaimba ni wewe?
Anajiuliza.
Mwisho muongea na Barnaba zilikuwa ni lini?
Juzi nimekutana naye alipita maskani pale. Juzi alipita maskani pale. Na uzuri mdogo wangu akiniona lazima asimamishe ndinga, aite pacha vipi? Tunasalimiana na nini, tunawasiliana kila siku. Umeona, kuhusu kazi tunashauriana namna moja ama nyingine, kuhusu mambo ya familia pia, kuna vitu vyake vya ndani pia wananiambia kuhusu maendeleo na nini. Ya, iko hivyo.
Kuhusu bendi vipi? Mmegusia pia hilo?
Kuhusu bendi kufanyaje?
Kwamba wewe una band labda na yeye pia mkipata hizo platform kama mnafanya kwa pamoja, it would be nice.
Ya, anajua na alishaniambia mimi kwenye bendi kuna baadhi ya vifaa sina. Alishaniambia ukipata kazi ukiona kama kuna vifaa fulani hauna basi unaweza kuja kuchukua kwangu. Kwa hiyo kila kitu anafahamu.
Unyama sana. Wewe unausi.
Au kuna tatizo?
Tatizo hamna.
Hiyo fresh kabisa.
Sasa unajua marafiki zangu wa Kinondoni kabisa.
Haya bwana Kino Crane, au sio? Bwana tuna clear kama tulivyosema mahakama ya burudani,
Kino Clan.
Naam.
tuna clear zile story zote ambazo zimekuwa zikiwepo na tunagongea nyundo pale.
Kabisa sisi tunaweka sawa. Wakisha
Is it true familia isha kukataza kufanya muziki?
Hapana. Familia haikuwahi kunikataza mimi kufanya muziki kwa sababu ukianzia kwenye chimbuko kabisa marehemu mama alikuwa ni mtu wa Msumbiji yule, Makonde wa Chale kabisa yule. Yule alikuwa anapiga ngoma Kinondoni nzima hii, ilikuwa bila yeye ngoma haipigwi. Umeona zile ngoma za Kimakonde zile. Afu na sisi tumegawanyika kidogo. Mama alikuwa ni Mkristo, baba ni Muislamu. Sawa, eh? Nina sister zangu ambao walikuwa wanaimba kwaya kanisani na wana sauti kweli. Na brother wangu wa kwanza ambaye naye amefariki, yeye alikuwa anapiga gita, solo guitar. Umeona, anaitwa Bahati mwenye mkuu mpili, naye amefariki. Kwa hiyo familia haijawahi kunizuia kwa sababu kipaji kiko ndani ya familia.
Mungu amlaze pema.
Familia, yani familia ya muziki.
Ya.
Family of music.
Miziki.
Baada ya kudeal sana na bendi, unahisi kuna baadhi ya mashabiki zako ambao wale walikuwa wanajua Amini kama Amini, solo kama solo artist, unaweza kuwa wame lose hope kwamba bwana sidhani kama anarudi, yuko busy na bendi sana.
Kwa sababu unajua mambo ya bendi haya unaweza kukuta mnatumbuiza kila wiki. Au hata siku nne katika wiki.
Kwamba leo tuko hapa.
Sio sehemu moja. Unakutana na bango kubwa, tupo hapa leo. Wapi bango liko barabarani? Uko hapa wapi?
Lakini kwa mwanamuziki ambaye wa vimeo vya show unaweza kupita mwezi, miezi miwili watu hawajakuona.
Kiukweli nilikuwa napokea text nyingi sana. Hata ninavyokuwa ninavyoenda kufanya live band sehemu. Bwana vipi mbona hutoi ngoma? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wana kiu na mimi, wanatamani kusikia sauti yangu, wanatamani kusikia ule uandishi wangu, wanatamani kusikia je, nikija tena nakuja vipi?
Yeah.
Umeona, kwa hizo message na ujumbe wa live live nimekutana nazo sana, lakini kwa namna moja ama nyingine ina maana pia nilikuwa nawaangusha mashabiki wangu ambao wanapenda mziki wangu. Ya, hiyo kitu mimi mwenyewe kwa inaniumiza sana. Ya, nafikiri wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
True that.
Ya.
Mke wako anafanya muziki?
Hapana.
Hapana.
Sio mwanamuziki kabisa.
Support vipi kwenye harakati ya muziki?
Ana support kwa 100% na yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananiambia yani toa wimbo, wewe toa tu. Unajua ni yani wewe toa tu. Naambia kuna process, kuna hivi na hivi. Sikiliza, umekaa muda mrefu hujatoa wimbo, toa wimbo.
Kwa hiyo hata hii dodo tu unaoichagiza hapa leo anahusika pia mama.
Yani kwa 100% yani kwa kunishinikiza toa wimbo, wewe toa. Wakati wa Mungu ni sahihi, huwezi jua Mwenyezi Mungu amekupangia nini.
Kabisa. Hivi na katika vile vimeo kwa mfano kwa zako Dodoma naye unakuwa naye pia au yeye anakuwa Zanzibar?
Sometimes nikitaka kwenda kuenjoy naenda naye.
Sisi wife jamani.
Yeye ni wife. Sio zile za kwako zile.
Ah, kausha.
Huwezi kusafiri nayo kwa sababu unakoenda nako una uhakika.
Ah, bwana, hiyo namwambiaga professional, professional, professional.
Wala
Professional, tunaenda Kahama, unakuja na mwenzio.
Hivi mnakuwaga na shida gani? Eti sikia oya, sijua nini sasa safari ya Kahama nimepata show. Unaanza kupiga simu nyingi sana. Oya, Kahama nakuja huko kuna mtu.
Bwana, bwana washikaji bwana.
Mwanangu au ni nije na mchanga kutoka baharini.
Ah. Touch.
Nice man, good stuff. Ni nini kinakufurahisha sana kwenye industry ya muziki sasa hivi? Sababu game imechangamka sana.